Jina lako ni Bwana. Wewe ni Bwana wa mabwana, unadumu na kutawala. Wewe Bwana unastahili sifa zitokazo ndani ya kinywa chako. Peke yako wewe ni Bwana. One more time. Wewe Bwana ni Mungu. Pale ulipoinua mikono yako juu, mwambie Bwana. Jina lake ni Bwana. Come on. Yeye ni Bwana wa mabwana na yeye anastahili. Bwana. Let me hear the church. Come on. Let me hear the church. Say, wewe ni Mungu.
Eh? Aha, tuko pamoja. Tunapozungumzia kujenga uhusiano wa kutosha na Mungu, tunatarajia kwamba tuweze kupata mabaya, si ndio?
Hapana.
Hapana. Tunatarajia tuweze kupata mema.
Amen.
Tunatarajia tuweze kupata mazuri. Tunatarajia tuweze kuona kile ambacho Mungu alichokikusudia katika maisha yetu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Siku moja nilikuwa kwenye gari ninaelekea kazini. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya Jumatatu, miaka karibia 10 huko nyuma iliyopita. Wakati nipo kwenye gari nimekaa siti zile za katikati na binti moja, ninaelekea kazini. Nikiwa nimefika maeneo ya Mwananchi, wangapi wanapafahamu Mwananchi? Maeneo ya Mwananchi, mitaa ile, ndani yangu Roho wa Mungu anasema na mimi, mwambie binti huyo uliyekaa naye mbadilishane siti. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mbadilishane siti. Nikamwambia, dada, habari? Salama, naomba ukae nije hapo, wewe uje ukae hapa. Kitu ambacho kikishaandaliwa mazingira hakuna ugumu. Labda huo ugumu uweke wewe kwa kuto kuisikia sauti ya Mungu na kuitii, kama somo la Jumapili.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ninamwambia yule binti, naomba tubadilishane siti. Akatoka, mimi nikaenda pale. Kufika maeneo ya Mwananchi, hamani ajali ikatokea. Katika ile siti ambayo niliyokuwa nimekaa mimi, tukabadilishana, yule binti alichomolewa kwenye dirisha. Sijui tunaelewana.
Amen.
Kwa nini nilisikia ile sauti na nikaweza kutii? Kwa sababu gani? Ni yale uhusiano niliyoujenga wa karibu. Nakumbuka siku hiyo Jumatatu, Jumapili nilikuwa natumika madhabahuni. Je, endapo kama nisingejenga uhusiano wa kutosha na Mungu, ajali ile singenihusu.
Amina.
Yamkini ndio ilikuwa mwisho wa maisha, lakini Yesu akasema bado na ahadi na wewe, bado na mipango na wewe.
Amen. Amen.
Yawezekana hata na wewe mabaya yanakupata, shida zinakupata, adha zinakupata kwa sababu bado hujakubali kujenga uhusiano wa kutosha na Mungu. Mungu hawezi kusema na mtu ambaye hajajenga uhusiano wa kutosha na yeye.
Amen.
Hawezi kusema. Unaweza kumwambia siri mtu ambaye hujajenga uhusiano wa kutosha na yeye?
Hapana.
Hata wanandoa wenyewe, ikiwa nyinyi wanandoa hamjajenga uhusiano wa kutosha wa kuaminiana, hamwezi kuambiana siri. Ninaogopa sembuse Mungu akwambie siri zake wewe ambaye uongo umo umo, uzinzi umo umo, unini uongo umo umo, haiwezekani.
Hapana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Siku ya leo Mungu anakusudi na wewe.
Kuachana sasa na yale mambo ambayo yanayokufanya usijenge uhusiano wa kutosha na Mungu.
Amen.
Ni mambo yote yanayokufanya usijenge uhusiano wa kutosha na Mungu, uyaachane nayo, ili lile ambalo atakalofunuliwa mtumishi wa Mungu na wewe ufunuliwe.
Amen.
Lile ambalo atakaloambiwa mtumishi wa Mungu kabla hajazungumza hapa, na wewe huo umeshalijua. Wakati sijaokoka nikasema hivi, watu hawa wanasema kwamba Mungu kasema na mimi, mbona kama wanaogopa? Si ndio eh?
Amen.
Mbona kama wanaogopa? Lakini baada ya kukubali sasa, unaisikia sauti wazi wazi. Nakwambia kitu ambacho mimi kimeshanikuta na kinaendelea kunikuta. Sauti wazi wazi. Kuna siku moja nilishushwa kwenye gari. Nilishushwa. Ile si niliambiwa kwamba mwambie mpishane. Hiyo nilishushwa kabisa, nikaambiwa shuka kwenye gari. Nikateremka, nikashuka. Kilichoendelea huko mimi sikukijua, sikutaka kujua. Wewe ni mangapi Mungu anataka seme na wewe, lakini unaweka wigo wa mambo unayoyafanya? Ni mangapi? Ni mengi. Lakini siku ya leo mwambie Bwana Yesu, sasa ninaanza upya.
Amen.
Siku ya leo mwambie Bwana Yesu, sasa ninaanza upya, niweze kujenga uhusiano na wewe, ili yale ambayo uliyokusudia yakaweze kutimia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sijui tuko pamoja.
Amen.
Sijui tunaelewana.
Amen.
Somo linasemaje?
Kujenga kutosha na Mungu.
Kujenga uhusiano wa kutosha na Mungu. Sasa basi ni nafasi yako hii. Wewe ambaye yamkini kuna jambo ambalo linalokufanya usiweze kutimiza yale ambayo Mungu aliyoyakusudia. Wewe wajua. Yamkini lipo jambo ambalo linakufanya wewe mwenyewe unajitahidi kwa hali zote, unasema kwa jambo hili hakika siwezi. Hilo jambo ndilo linalokufanya Mungu asiseme na wewe. Hilo jambo ndo linalokufanya usijenge uhusiano wa kutosha na Mungu. Mimi siamini kwamba Mungu anasema na mtu mmoja tu, hapana. Siamini Mungu anasema na mchungaji na askofu, hapana. Siamini hicho kitu. Kwa sababu yeye Mungu ni wa wote wenye mwili, si ndio? Kama kuna jambo ambalo anataka ashirikishe kanisa lake, watumishi wake, na Biblia inasema kwa mashahidi wawili watatu, ili neno lake lifanye nini? Litimie, lihakikishwe. Sasa wewe, yapo mambo, lipo jambo ambalo linalokufanya usiweze kujenga uhusiano wa kutosha na Mungu. Sijazungumza ni jambo gani, wewe walijua. Hebu chukua hatua hii, tumwambie Mungu, ninaamini Mungu anakwenda kusema na wewe. Utashangaa yapo mambo ambayo hujawahi kuyaona, Mungu anakuonyesha. Utashangaa familia yako ilikuwa na mambo ya kila namna, kwa sababu wewe umekubali. Kwa sababu wewe umekubali sasa kutoka na kuyatendea kazi, unamwachia kazi. Roho Mtakatifu anarekebisha, anatoa hiyo kiu, anatoa hiyo hamu, anatoa hicho kitu ambacho kinachokufanya wewe usiweze kutenda mapenzi ya Mungu.
Amen.
Simama kwa miguu yako, njoo mbele hapa, tumwambie Mungu.